Rais wetu William Ruto, nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wale walipigania uhuru katika msitu wa Aberdare na wa Mount Kenya na watoto wao na wale wote walikufa wakipigania uhuru wa nchi hii, ni kushukuru Rais kwa sababu wewe uliamua ya kwamba huyu mama wetu ambaye alikuwa pale msituni akipigania uhuru, ambaye aliwachwa na bwana yake, ambaye aliuawa na wabeberu, ukaamua serikali yako impatie heshima apate mazishi ya kitaifa, na serikali yako ikasimamia kila kitu kwa hii mazishi. Rais, kwa niaba ya watu ya Mau Mau na watoto wao tunasema asante. Sisi Rais tuko na furaha kwa sababu serikali zimepita zimekosa kutambua watu ya Mau Mau. The Mau Mau story is about land and freedom. Mau Mau ilikuwa inaitwa the Land and Freedom Army, na hawa watu ya Mau Mau walipigana, mzungu akiwa na guruneti, akiwa na bombs, akiwa na bunduki. They had only a panga and a resolve to liberate their country. Uhuru ukapatikana, lakini mashamba haikupatikana. The British government gave 30 million pounds for land to be bought from settlers to settle the Mau Mau and their descendants. But the black colonialist who came after the white colonialists left diverted that money. That land was taken by a few and given to home guards and collaborators. Na nimeshukuru sana former Prime Minister, umekubaliana na sisi ya kwamba mashamba ya Mau Mau ilichukuliwa na home guards and collaborators. Migunda ya Mau Mau yoirwo nĩ ngati na kamatimu na tukunia. Na tungetaka former Prime Minister kushukuru babako marehemu Jaramogi kwa sababu he spoke about land grabbing for Mau Mau land, na akaumizwa kwa kuongea juu ya mashamba ya Mau Mau. Tungetaka kukuomba kwa heshima, waziri mkuu wa zamani, ukitetea Wakenya kwa mambo zingine zote vile wanaendelea, tunataka kusikia pia utetee hao watu warudishiwe mashamba yao, na wale walichukua na munawajua warudishie hao mashamba yao. Kati andũ aitũ ithe tiatũtetere mĩgũnda ya Mau Mau yoirwo ĩrĩaga thwariga nayo mau ĩgathikwo tũburi twa mũingĩ. Koguo wale wanasema ati serikali inunue mashamba ni sawa, lakini mashamba ya Mau Mau iko na inajulikana pahali iko. Si wale wako nayo warudishe hata kama ni nusu. Na tutetee hiyo. Even as we ask the government to look for money to buy land for Mau Mau, the land for Mau Mau is known where it is. Those who took this land, they can be considerate and give us at least half of that land. And it is enough for the Mau Mau. Hiyo shamba ni kubwa, inaweza tosha hawa na watoto yao. Your Excellency, mimi sitaki kuzidisha kutoka hapo kwa sababu we feel bad. We feel bad. We feel cheated and we feel misused because our parents were buried having gotten nothing. Yet the collaborators and the home guards continue to enjoy everything the Mau Mau people fought for. And they despise us and they look down upon us. Yet the vast lands they occupy belong to the Mau Mau and their descendants. And that is the truth. And I'm happy the former Prime Minister, you have said we speak the truth. Welcome to the club of truthful men.
It's true. The truth is good. It sets you free. Ukweli ni kwamba bei ya unga iko juu. Ukweli pia ni kwamba when the handshake government was there, unga ilikuwa 230, imeteremuka ni 170, hamkufanya maandamano. That is the truth. That is the truth. Ukweli ni kwamba tumekuta uchumi umeharibika, pesa yote ya serikali iliibiwa ikapelekwa kwa project ya BBI. That is the truth. The truth of the matter, pesa iliibiwa ikapelekwa kwa project Azimio. That is the truth. It is good for us to be truthful. Ukweli ni kwamba pia people must not live in denial. The truth of the matter is that hustler number one, William Samoei Ruto, is the president of Kenya and commander-in-chief of the defense forces. That is the truth. That is the truth. And his deputy is the son of Mau Mau, Riggy G. That is the truth. Let us stop living in denial. Let us be truthful. And once the truth we accept it, it sets us free. Ukweli ni kwamba uchaguzi uliisha. The next election is 2027. Wale wa Kenya walipiga kura, hakuna pahali walienda. Si wako? Wenye kupigiwa kura siko. That is the time to sort out all those things. That is the truth. So let us be truthful and let us tell each other the truth because it's the right thing to do. Tuko na apology ya CS wetu Rebecca Miano, mtoto wetu kutoka hapa Ndaragwa, na tuko pia na apology ya kiongozi wetu katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Pia hapa tuko na magavana wetu wa zamani, wapigiwe makofi Gavana Kimemia Mzee. Tuko pia na Gavana William Kabogo, tupigie makofi. Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ mwĩkuo nĩ mwakena nĩ kuona mũthamaki witũ ũyũ wĩtagwo Ruto nĩwe mwathurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio eh? Na niĩ nĩ nyendaga ndona kamweke ngacokia ngatho andũ aitũ. Niĩ na njamba ĩno ĩtagwo Ruto nĩ mwatwĩkire wega. Ke twarie ũhoro wa ma, ĩĩ tũtiarĩ handũ hega, tani ndarĩ handũ haceke, na nĩ mwatwĩkire wega, mũgĩtũhoera Ngai agĩtũteithia, mũgĩcoka mũgĩtũikĩria kura. Ona ũrĩa mwageragia kũringĩrĩrio mũkiuga mũtikũringĩrĩrio. Andũ a nyũmba itũ, handũ ha njamba ĩno ĩtagwo Ruto na niĩ mwene, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. O rĩngĩ andũ a nyũmba itũ, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Rais wetu, tungekuomba kwa heshima usikize kilio cha Mau Mau. Hao wazee wanasema wanajua pahali Kimathi alizikwa. Rais, kwa mapenzi yako, ukikubali uwapatie nafasi watuoneshe pahali huyu Kimathi alizikwa. Kama atapatikana, tumpatie mazishi ya heshima. Tunakuomba Rais. Pia Rais, nilikuwa hapa siku ya Jumapili katika ibada na Wakristo wale walikuwa na huyu mama wetu, wakaomba mimi na wewe, kwa sababu wanajua sisi ni watu ya kujenga makanisa. Wakasema, Rais, tuwasaidie hiyo kanisa, mama alipeana shamba, mimi na wewe na viongozi tusaidie kujenga hiyo kanisa. Na Rais, I want to encourage you uendelee kujenga kanisa. Hata wengine wakipiga kelele ati kanisa itakani kujengwa, wachana na hiyo maneno Rais. Wewe isipokuwa ni Mwenyezi Mungu hungekuwa rais. Ile jama ulikuwa umepangiwa na system na deep state na machifu na kila mtu, rais, Mwenyezi Mungu ndiye alikusaidia. Kwa hivyo ni muhimu ukipata nafasi urudi kwa nyumba la Bwana ukuje usaidie. Viongozi wetu ya kanisa, msikuwe na wasiwasi. Kenya iko na uhuru wa kuabudu, na hatutaki kwa sababu kulifanyika jambo kidogo ya watu wawili tulaumu kanisa ya Kristo. Tunataka kama iko shida mtu alaumiwe na jina lake. Unajua sasa shetani na wafuasi yake Wanatumia hii kuhujumu kanisa la Kristo. Na shetani unajua halali. Sasa makasisi wawili wamepatikana pale, wanatumia kanisa kufanya mambo yao. Hao watachukuliwa hatua kama binadamu wawili. Lakini kanisa la Kristo, wahubiri wetu, makasisi wetu ni watu ya maana. 99.9% of our pastors and reverends are men of faith and good people. I want to ask the Church of Christ to give us a chance to isolate the 0.1% to put it away from the Church of Christ. Na msikuwe na wasiwasi. Najua shetani halali na wafuasi wake na ni wengi. Kwa hivyo kanisa tuko imara. Rais, nikimalizia, ningetaka nikuhakikishia kwamba uliniagiza nikuje hapa katika Central Province ile ya zamani, kaunti yetu ya Nyandarua, Kirinyaga, Murang'a, Nyeri na Kiambu, ambayo ilikuwa imelaliwa zaidi na pombe haramu na bangi. Na rais, ningetaka nikujulisha ya kwamba machifu wetu, polisi, viongozi wote tumeshikana na kazi hapa inaendelea vizuri, na pombe inapungua, bangi inapungua. Na kutoka hapa tutaenda pande ya Nakuru tusaidie Rift Valley, kutoka hapo tuende pande ya Pwani. Kwa hivyo rais, katika area hii ya Central Kenya tulikupenda wewe kwa sababu wewe ni mcha Mungu na wewe ni mchapakazi. And we did not make a decision just like that. We analyzed critically because we are intelligent people. Na tumekula vitabu kidogo kidogo, tumesoma hapa na pale. Tukaangalia and we were satisfied that you have what it takes to move this country to the next level. And so far umetupeleka vizuri. Nimeona magazeti watu wakipiga kelele ati umeweka Wakikuyu wengi kwa serikali yako. Walikuwa wanataka twende wapi? Sasa mimi nauliza, tukiwa wengi kwa serikali ya Ruto iko makosa? Wale wanasema tuko wengi kwa serikali ya Ruto, sisi pia ndio tuko wengi Kamiti Prison. Kwa nini waseme tufunguliwe tuende nyumbani? Your Excellency, we are in your government by choice and by arrangement. We made a conscious decision to vote for you because you have what it takes to run this country. And it cannot be ati ya kwamba Wakikuyu hapa wachache wakiwekwa kwa serikali mnasema ni ukabila. Sisi tumefungwa, tumejaa pale Kamiti. Hakuna mtu analalamika ati Wakikuyu ni wengi wafunguliwe waende nyumbani. Your Excellency, wale umeweka kwa serikali yetu tunashukuru. Endelea kuweka wengine. Kama tukwenda tuingira thirikari-inĩ. Na sisi si ni kura yetu ni mingi pia. Si tulipigia huyu Rais William Ruto? Yes. Nyinyi kama hakupigia yeye, it's up to you. Sisi msituhusishe kwa mambo yenu. Sisi tulimpigia, akituangalia pia sisi ni wachapakazi. He has analyzed and found that in this region there are men and women who can assist him to govern. And we are in that government by choice. And the president has done nothing wrong in asking us to come and help him to run government. Kwa hivyo watu wawachane na sisi. Sisi tulipiga kura, tukaamuka mapema tukijua ni nini tunafanya. Kama mutikwenda tuikare uguo tuikarite andu aitu. Tuikare uguo. Koguo niĩ nĩndakena atimia mwĩ tayari na ngemi twamũkĩre mũthamaki. Rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana. Rũgamai twamũkĩre mũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Tafadhali tuketi.